Ladies and gentlemen, as you can see, mi ni Spider-Man grandpa and mi ndio tumekuwa tukitembea na Eric sisi kwa sisi tu Mombasa, Busia, Meru na anawania kuwa rais wa Kenya. I am qualified enough to be the president of Kenya. I am academically qualified, I am physically qualified and nawania kukuwa rais wa Kenya. Okay. Kuna wenye wanauliza nionyeshe uso. I have one question for you. For the past yesteryears you have been electing leaders wenye mnaona. Faida gani wamewaletea yenye sasa mna nini? Huh? So that day of inauguration day, the inauguration when I'll be sworn in at Kasarani or wherever, I will show my face. So mimi nitakuwa nilikuja hapa ku get my blessing from Pastor Kanyari before I start going around Kenya. Nitakuwa nazunguka Kenya. Kama ye ni MP wa Kasarani and me as the president of Kenya, I know we'll do wonders. So Pastor Kanyari, I know I have your blessings na pia nimetoa kitu kidogo.
Spider anasema atakuwa rais wa nchi ya Kenya.
Yes.
Na amesema siku ile atakuwa anaapishwa pale Kasarani ndio atatoa umuone uso.
Yeah. So I am ready and Pastor Kanyari, I've completed something small na bado nitatoa. Ukiwa na shida utaniita. Na I'll be going around Kenya ku campaign for my presidency. Na I am 100% sure I'm going to be the next president of Kenya. And that day, me and Pastor Kanyari tutawaletea mazuri tukisherekea ushindi wetu. Asante sana Pastor Kanyari and thank you for your time.
Thank you.
Yeah.
Wewe
Spider anasema ukiwa na shida unamwambia. Tafadhali kama uko na shida hapo, ambia Spider hapo nyuma.
ona Spider. Haro.
Atakupanga. Pigia makofi Spider.
Woo!
Sasa mmeona kwa hii kanisa tuko mpaka na rais.
Tuko na president
Rais mtarajiwa Mr.
Mr.
Spider-Man.
Spider-Man. Ua.
Sasa ukiwa na matatizo wewe unaambia tu Spider kwa masikio, unamuona kando ama namna gani?
Ni kweli nabii.
Huyo ni tajiri, usione hivyo, ni mtu ambaye ako na vitu zake. Wewe unamwambia tu anakupanga. Kwa hivyo leo msinisumbue kama rais ako hapa. Okay, leo tuko na bae. Ninapo.